Na ripoti zinasema shirika la afya duniani WHO limethibitisha idadi ya visa 50 vya maambukizi ya homa ya nyani kote duniani. WHO imesema kuwa visa hivyo vimethibitishwa katika mataifa 11 ambayo kwa kawaida hayana virusi hivyo. Ikumbukwe tu pia hapo jana nchi za Ujerumani, Ufaransa na Ubelgiji zilithibitisha visa vyao vya kwanza na kuwa mataifa hivi karibuni zaidi barani Ulaya ambapo virusi hivyo vimeenea. Wiki iliyopita pia, nchi za Uingereza, Uhispania, Italia, Marekani, Australia, Sweden na Canada ziliripoti pia kuhusu visa vya maambukizi. Maradhi hayo yanachukuliwa kuwa ya kawaida nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maradhi haya yaligundulika kwa mara ya kwanza mwaka 1970 huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ugonjwa huo ni sawa na ndui, lakini madhara yake ni madogo. Na virusi vyake havisambai kwa urahisi kati ya mtu na mtu. Na hatari ya kuambukiza watu wengi zaidi inatajwa kuwa ni ndogo sana. Hakuna chanjo ya moja kwa moja ya homa ya nyani. Lakini chanjo ya ndui hutoa kinga ya asilimia 85 kwa kuwa virusi hivi viwili vinafanana sana. Dalili za awali za homa ya nyani ni pamoja na kuumwa na kichwa, uvimbe, maumivu ya mgongo, kuuma kwa misuli na udhaifu wa mwili kwa ujumla. Na mara baada ya homa upele unaweza kutokea. Mara nyingi huanzia usoni na kisha kuenea sehemu zingine za mwili. Na kwa kawaida viganja vya mikono na nyayo za miguuni. Upele huo ambao unaweza kuwasha sana hubadilika na kupita hatua tofauti kabla na hatimaye baadaye kutumbuka na kutengeneza kidonda. Na vidonda hivyo vikipona vinaweza kusababisha makovu pia. Lakini zuri zaidi ni kwamba maambukizi ya homa ya nyani kwa kawaida huisha yenyewe na hudumu kati ya siku 14 mpaka 21.